Shukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa naomba niende kwenye swala la mifugo. Wakati ninakwenda kuchangia bajeti ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba moja kwa moja nianze na Wizara ya Mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuzungumzia swala la ufugaji wa samaki kwa maana ya vizimba. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametenga pesa shilingi bilioni 20 kwa ajili ya uwezeshaji kwenye eneo hilo la swala la ufugaji wa samaki kwenye vizimba. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi tarehe 5 niliuliza swali linalohusisha ufugaji wa samaki hao, na ikaonekana kwamba pesa hii imetengwa bilioni hizo nilizozitaja na kwamba inakwenda kupelekwa kwenye ziwa Victoria. Na swali langu la pili la nyongeza, nilikuwa nimeiomba serikali kwamba ipeleke gawio sawa na maziwa mengine, isiende bilioni 20 hii yote katika ziwa Victoria, bali iende na kwenye maziwa mengine ikiwemo Tanganyika, ikiwemo ziwa Nyasa na ziwa Rukwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Waziri wa Mifugo Mheshimiwa Abdallah Ulega. Baada ya swali langu aliniita ofisini kwake na akaniambia ameshazungumza na timu yake, sasa tunapata gawio Ziwa Nyasa, tunapata gawio la shilingi bilioni 3 ambayo itapelekwa kwenye swala la ufugaji wa vizimba katika Ziwa Nyasa. Swala jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende kwenye swala la viwanda na biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la viwanda na biashara naomba niende moja kwa moja katika kata ya Mwenge Mshindo katika manispaa ya Songea. Mheshimiwa Mwenyekiti, EPZ walichukua maeneo ya kata hiyo ya Mwenge Mshindo. Ni miaka 15 sasa tangu maeneo hayo yamechukuliwa na wananchi bado wanalia, hawajalipwa fidia, hawaelewi hatima ya maisha yao, hawanashindwa kuendeleza aidha kuongeza kama ujenzi wa nyumba au kufanya shughuli nyingine zozote zile za maendeleo. Pesa hii shilingi bilioni 3.9. Leo hii nimesimama hapa katika bunge lako tukufu, ninataka Mheshimiwa Waziri Mkuu atakapokuja kuwind up hapa aniambie ni lini serikali itapeleka pesa hii shilingi bilioni 3.9 kwa wananchi wa kata ya Mwenge Mshindo katika manispaa ya Songea. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa niende kwenye miundombinu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie barabara ya kilomita 28 ambayo ni ahadi ya Mheshimiwa Rais, ambayo barabara hii inatoka Mbinga mjini, inapita katika kata ya Ruaita, inapita Kindimba, Mahenge, Litembo, ambayo barabara hii ni barabara ya kimkakati. Mheshimiwa Rais alikuja pale na akatoa ahadi. Rais wa awamu ya 6 akiwa makamu wa rais alitoa ahadi pale kwamba barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami. Sasa ni wakati mwafaka, ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti pesa hii itengwe ili barabara hii iweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali kadhalika naomba niende kwenye barabara ya kilomita 35 ambayo inatoka Kigonsera kwenda Matili yenye urefu wa kilomita 35 ambayo inapita Kitumbalomo, Lukalasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Matili ni kata ambayo ndio inabeba uzalishaji mkubwa wa mazao ya nafaka katika mkoa wetu wa Ruvuma. Kwa hiyo ninaomba barabara hii sasa ni wakati mwafaka, pesa ipelekwe ili ianze kujengwa kwa kiwango cha lami. Na Mheshimiwa Benaya Kapinga amekuwa akizungumzia sana barabara hii. Naomba sasa kwa heshima hiyo ya Mheshimiwa Kapinga na mimi Jacqueline Ngonyani Msongozi, barabara hii sasa iweze kutengewa pesa na iweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende kwenye barabara ya Likuyufusi Mkenda yenye urefu wa kilomita 124.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni barabara ambayo inaunganisha nchi yetu ya Tanzania na nchi ya Mozambiki, na barabara hii nimekuwa nikiimba kila nikiamka kwenye bajeti ya serikali ya mwaka husika, lazima niisemee barabara hii. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama ambaye ndiye inapita kwenye jimbo lake. Amekuwa akizungumzia sana hii barabara, na sasa mimi pamoja na yeye kwa heshima hiyo tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii ianze kujengwa haraka sana, kwa sababu barabara hii ni barabara ambayo itaunganisha hizi nchi mbili. Manufaa ya barabara hii ni kwamba itasaidia kuchochea uchumi katika nchi yetu ya Tanzania, itasaidia kuimarisha soko ambalo limejengwa kwenye mpaka wa Tanzania na Mozambiki pale Mkenda. Kuna soko ambalo limejengwa mpaka sasa pesa ya serikali imetumika, lakini bado halitumiki kwa sababu miundombinu ya barabara pande zote mbili haijakaa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii itaongeza biashara kwenye eneo hilo la mpaka, itaongeza mzunguko wa fedha katika manispaa ya Songea na jimbo la Songea vijijini, jimbo la Peramiho kama nilivyosema. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa kutoka Mozambiki watatumia uwanja ule wa ndege wa Songea ili kuweza kusafiri kwenda kwenye maeneo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini kabisa barabara hii itatengewa pesa kwa maana ya heshima hiyo, lakini pia mumpe heshima chief whip wetu ambaye amekuwa akifanya kazi hapo. Wakati mwingine anakosa fursa ya kusema kama mimi ninavyosema, basi mpeni hiyo fursa ya hiyo barabara. Ni barabara muhimu sana ili tuweze kufikia malengo tunayokusudia kama nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ukarabati wa shule kongwe. Iko shule ya sekondari ya Msindo iliyopo katika wilaya ya Namtumbo katika mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii shule ni kongwe. Shule hii imechakaa sana, inahitaji ukarabati. Hali kadhalika katika shule hiyo hiyo kunahitajika hosteli ya watoto wa kiume. Kimsingi wamekuwa wakilala kwenye jengo ambalo halifai na wala jengo hilo ni kama vile ghala. Kwa hiyo tunaomba serikali ifanye jitihada za makusudi ili kuokoa ustawi wa watoto wale. Mwisho wa siku tunahisi kwamba wanaweza kupata magonjwa mengine kwa sababu jengo hilo wanalokaa vidirisha ni vidogo sana kwa sababu ni ghala. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia katika sekondari hiyo hiyo kuna hitaji la bwalo la chakula la shule hiyo. Sasa hivi wanapikia kwenye eneo la wazi, kwenye mti nje, wanapikia chakula hapo. Kwa hiyo ninaamini bwalo likishajengwa, maana yake hata ustawi wa afya zao wale watoto wetu zitakuwa ni njema. Kwa hiyo niombe serikali ifanye hivyo haraka sana ili kuokoa hali halisi na mazingira halisi yanayojitokeza kwenye shule hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa kata ya Msindo wamejenga jengo la upasuaji katika eneo la jengo ambalo lilianza awali kabla ya kituo cha afya hakijajengwa. Jengo lile wananchi wamejitolea, wamefikia kiwango cha kuwezeka, lakini hawawezi kuendeleza kwa sababu hawana pesa, ndio wameishia hapo. Tunaomba msaada wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ipelekwe pesa pale ili waweze kwenda kumalizia jengo lile la upasuaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka sasa niendelee kwenye swala hilo hilo la afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarafa ya Mbuji katika wilaya ya Mbinga, jimbo la Mbinga vijijini, ni tarafa ambayo inabebwa na kijiji cha Mpapa, Unyoni, Litembo, Mbuji, Kitulo. Tarafa hii yenye vijiji hivyo vikubwa bado haina kituo cha afya. Ninaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe unafahamu vizuri mkoa wa Ruvuma, tunaomba sasa upeleke kituo cha afya pale kikajengwe kwa ajili ya kuokoa maisha ya wananchi ambao wanaizunguka tarafa ile kwa maana ya kata tano. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine linahusu swala la zahanati. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo hilo hilo, katika wilaya hiyo hiyo ya Mbinga, bado kuna tatizo la zahanati. Zahanati hakuna mheshimiwa.
Nilipokuwa nazungumzia kituo cha afya, maana yake hata zahanati huko chini hakuna. Kwa hiyo ninaomba, kuna uhitaji wa zahanati 38 katika eneo hilo. Ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Benaya amekuwa akipiga kelele hapa kila siku, anaomba zahanati zijengwe katika maeneo haya. Sasa na mimi kama mama nimesimama hapa katika bunge lako kulisemea hilo hilo. Nipaze sauti labda kwa sababu ni mama, ili wananchi hawa waweze kupata fursa ya kujengewa zahanati. Na nitataja baadhi, siwezi kutaja maeneo yote 38. Basi nitataja baadhi, itakuwa ni uwakilishi kwa maeneo mengine. Zahanati hizo zinazotakiwa zijengwe ni katika kijiji cha Litoho, Lugazi, Njombe, Kizota, Ukata, Lisau, Mzuzu, Mwagawa, Mtawa, Liombo, Liula na nyinginezo. Naomba maeneo haya yatengewe pesa ili zianze kujenga. Safari ni hatua. Hata ukitutengea 10 tu itakuwa ni hatua nzuri kwa mwaka huu. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo nataka niliongelee ni swala la mmomonyoko wa maadili. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Jacqueline, nakugaia dakika moja tumalizie hilo kwa sababu ni la maadili.
asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la mmomonyoko wa maadili naomba tu niseme kwamba tuna kila sababu sisi kama wabunge kuhakikisha kwamba tunaleta sheria iwe ya mkazo hapa bungeni. Itengenezwe sheria na sisi tuipitishe kama bunge ili kuweka utaratibu mzuri ambao utawafanya wale wanaoshughulika na mambo haya waweze kubanwa kwa namna moja nyingine. Jambo la mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa wewe ulikuwa mwenyekiti wangu makamu mwenyekiti, naomba upendeleo wa dakika moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wa dini ambao wamejitokeza kuzungumzia swala la mmomonyoko wa maadili katika nchi yetu. Tumeona Shehe mkuu wa Tanzania amesema, tumeona maandamano kule Arusha, lakini tumeona viongozi wa madhehebu mbalimbali wanazungumza sana kuhusiana na kukemea kuhusu majambo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona pia mheshimiwa hao wote ambao wanakemea viongozi wa dini kwa madhehebu mbalimbali, lakini nampongeza sana Apostle Bulldozer Boniface Godwin Mwamposa. Yeye kabla ya kuanza ibada kila Jumapili anaanza kukemea jambo hilo, na wote wafanye hivyo. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante sana Mheshimiwa Jacqueline.
waziri mwenye dhamana wa maendeleo na ustawi wa jamii hatujamsikia sauti yake akikemea jambo hili, hatumuelewi.
Asante sana, ameshakusikia.
Tunaomba atoke na aseme kuhusu jambo hili.
Asante sana Mheshimiwa Jacqueline, ameshakusikia.
Asante sana.